Sasa hizi mke wangu. Oh.
Mume wangu,
Unasemaje mke wangu?
naona unakwenda kuwa mheshimiwa mwenyekiti, na ndio maana unaleta dharau, si ndio?
Mke wangu, hiki ni kipindi cha kampeni. Nimepita kwenda kuomba kura kwa wapiga kura. Siwezi kulala. Mimi natakiwa niwe mheshimiwa, kwa hiyo na Anaweli lazima unisapoti katika hili. Napita huku na huku kwenda kuomba kura.
Ni kweli lazima uombe kula, na hongera, unajitahidi. Mume wangu, umeamua unizalilishe sasa, kwa sababu hizo kula zako hujaona kokote pa kuzitafuta zaidi ya kutafuta kwa wanawake, hasa mabinti wadogo kama wale.
Unamaanisha nini?
Labda nikukumbushe kitu mume wangu, jua hili unaloliona ndio linaloosha asali, na jua hilo hilo ndio linalokausha bango mfinyanzi. Na labda nikupe kibano neno mume wangu, wezi wawili wanapogombana, basi lazima vitu vyote vilivyoibiwa vitapatikana tu. Mimi nikutakie heri katika utafutaji wako wa kula, mume wangu. Habari yako bwana mkuu?
Salama tu, habari yako?
Namshukuru Mungu.
Nurat, wewe na mume wako inatakiwa mtambue kwamba kuna kijiko pamoja na koleo. Sasa kwa nini mnataka muaminishe watu kwamba koleo ni kijiko kikubwa? Ni kitu ambacho hakiwezekani kamwe. Sasa mwaka huu kuna mbivu na mbichi, mwaka huu lazima kitafahamika. Alafu pia umwambie mume wako kwamba sihitaji mazoea na nyinyi.
Yaani wanasiasa bwana, yaani mko tayari muivunje amani, wakati huo mnaivunja amani mnatafuta ushindi. Mimi nikutakie kila la heri katika utafutaji wako wa kura.
Unajua Ngusa una mikwala sana. Sasa ndio staili gani ya kuchezesha maziwa hivyo?
Unajua sisi kikwetu ukiona hivi, hiyo ni ishara ya ushindi. Yaani kivyovyote vile sisi lazima tushinde uchaguzi. Unajua, ngoja nikwambie, yule mzee amekuja hapa akazungumza vitu vingi, yaani kama kaida yake anatuma mimi nikuchunguze wewe. Anajisahau kabisa kwamba mimi ni marafiki wa kufa na kuzikana, na hisi mimi naweza kukusaliti wewe.
Na ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani kabisa.
Yaani lazima tushinde, lazima tushinde. Unajua tayari mimi nishajua mpaka kwa mganga wake anapoenda. Juzi ameenda eti kwa yule mganga kumwambia kwamba nimemdanganya, nimemwambia mganga ulipoenda nini kila kitu, ameenda ametoa hela kwamba wewe usishinde, uumwe kila kitu, kumbe hajui mimi namchezesha maboya tu.
Kabisa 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 Ngusa. Nakuamini sana jamaa yangu. Ngusa ni rafiki yangu.
Habari zenu?
Safi, mambo.
Poa.
Karibu bwana. Bwana Mkango, vipi kwanza? Huyu binti ulishamwambia kama unampenda?
Hapana, sikumwambia kwa sababu si unajua sasa hivi nipo katika kipindi cha uchaguzi na nikichanganya mambo mawili kwa wakati mmoja kuna uwezekano wa kuyakosa yote mawili.
Kweli katika hili umetumia sana maarifa. Umetafakari mara mbili mbili sana, kwa sababu unaweza wakati tunamwambia hapa kuchanganya tukajisahau kabisa kwamba tunaenda katika kipindi cha uchaguzi, tukajikuta tunawekeza nguvu kwa upande wa mapenzi. Sasa hicho ni kitu kizuri bwana.
Kabisa kabisa kabisa.
Sawa. Sasa kesho nilikuwa kuna kikundi nataka tukawatembelee vijana wenzetu hao, watatusaidia katika masuala zima ya kampeni, masuala zima ya uhamasishaji, kila kitu, lakini niliwapanga tukienda tutaenda na mashati ambayo tumesha design, kwa hiyo tutapitia tuwapelekee yale.
Unafikiria vitu vingi sana na umekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Sasa kitu ambacho nataka kukwambia, huko tutakwenda na hizo t-shirt, lakini tutakwenda na vitu mbalimbali kwa sababu mimi nataka nijitoe sana kwa vijana, kwa sababu najua vijana, nikijitoa kwa vijana ndio watakaofanikisha ili swala letu la uchaguzi tukashinda vizuri kabisa na tukala matunda kwa pamoja.
Sasa.
Pole sana kwa waliokukuta,
Asante.
lakini nakuomba sana umsamee Amina, kwa maana hili kosa hajatenda yeye.
Mpaka ameamua kuondoka Amina kwa sababu anaona aibu. Maana kijiji kila anakopita anaambiwa yeye ni familia ya mauaji. Afu ukiangalia wewe na Amina mnapendana sana na mshapanga malengo yenu mengi. Kwa nini sasa unataka muachane? Kwa nini ushindwe kumsamehe?
Kiukweli mimi nilishamsamehe Amina, lakini siwezi kuwa na mahusiano naye tena, kwa sababu kwa kitendo ambacho familia yake Amina ilichonifanyia, kakake Madebe ndiye amehusika na mauaji ya mama yangu, na kama unavyojua jinsi gani mama anavyouma. Kwa hiyo siwezi kuwa naye karibu, kwa sababu kila ninapokuwa naye karibu zinanijia hisia mbaya, pengine naweza nikapata matatizo na pengine naweza nikaenda hata sehemu mbaya mbovu ambayo kakake Madebe kaenda pia.
Ni sawa, najua unapitia katika wakati gani, lakini kumbuka kwamba sio Amina aliyeua. Naomba umsamehe, kwa maana ananiambia hata anakupigia simu zake haupokei. Basi mpokelee hata simu mwenzio. Ah, mwenyekiti wetu mtarajiwa huyo.
Ndio, niko kwema jamani.
Kwema, karibu bwana. Karibu.
Sawa Feki, nitajitahidi, lakini siwezi kuahidi chochote kwa kuwa napitia katika wakati mgumu sana. Sawa, mimi niko napita.
Haya bwana, pole.
Wa mwanaume toka ndani humo. Toka ndani humo mkosa haya.
Mwambie shoga yangu, mwambie.
Mpumbavu mmoja usiokuwa na aibu wewe. Kumbe wewe unanisikia. Nani anachoma moto humu? Hey.
Au nipate kibaridi shoga yangu.
Huyu ananisikia. Toka ndani humo. Mbuzi wewe usokosa haya mtu mzima.
Sema naye.
Una aibu.
Kakosa nini kwako? Kakosa nini?
Nachoma moto nyumba hii.
Kakosa nini? Kakosa gani?
Kitu gani? Mtoto ana nini bwana huyu? Mtoto nimetimia mapana 60. Kitu gani?
Utoke, utoke huko ndani, utoke.
Kwa mwanamke gani? Kwa mwanamke gani? Uko ndani utatoka baba.
Na mwanamke leo tunamuonyesha show.
Humo ndani toka. Alokosa haya hata aibu hauna, mtu mzima unakosa kutia uzu kwa swali, unafanya umalaya.
Mwambie shoga yangu, mwambie kumbe anauma.
Mimi mheshimiwa, mheshimiwa utakuwa wewe.
Shemeji, hebu tumlani shetani kwanza basi.
Shetani katoka wapi? Mwambie anatashitani.
Shemeji, salamu alaykum. Shemeji, ni kweli kabisa nafahamu mheshimiwa amekukosea sana kwa hiki ambacho amekifanya, lakini kitu ambacho mimi nakuomba tafadhali, haijalishi una maumivu gani kwa muda huu, nakuomba haya mambo muende mkaongelee nyumbani, hata kama amekukosea kiasi gani, lakini sio kufanya hiki ambacho unachokifanya. Uone kwa kufanya hivi unasababisha kumwekea mazingira magumu kwa hiki ambacho anachokifanya. Sijui labda unalionaje hilo jambo.
Kweli shemeji, yaani hichi mnachofanya mnawapa faida watu. Alafu kipindi hichi ambacho mmeo anataka kuomba kura kwa wananchi wake, wewe inabidi uipandishe heshima yake, sio kuishusha. Wewe unadhani wewe ukiishusha wananchi wake watamchukuliaje? Na tunajua kiongozi bora anaanzia kuiongoza familia yake, ndio anaongoza na wananchi wake. Usifanye hivyo bwana.
Kwa heshima yangu shemeji, naomba tafadhali, nakuomba.
Kweli kabisa, shemeji, alafu amekuwa hapo
Muuni mwenzie huyo shoga yangu. Kubali uko.
umewapa watu faida shemeji.
Anauma.
Shemeji, nisikilize. Hapa nitaondoka kwa ajili ya heshima yako, lakini ukae ukijua, mwambie akitoka, akirudi nyumbani kule, akitia mguu wake, mwambie nitamfurahisha. Mimi ndo Nurati, mtoto wa Kizalamu mixa Mluguru. Mwambie huu moto aliochokoza sio, yani asirudi nyumbani.
Mwambie shoga yangu.
Na umwambie akirudi nitamfurahisha.
Tena mtoto umeshiba, hakujui vizuri. Atoke sasa.
Haya, na nyinyi mnasubiria nini hapa? Yaani mnaacha kwenda kuwapikia waume zenu huko, mmekaa mmekodoa macho kodo. Haya, mnendeni huko.
Bwana amezidi naye, tusimwambie hiyo vipi.
Shefu kwa lipi?
Ndio wenzenu huko. Ndio maana mulei kazi wewe.
Wewe umeoa babu, umeoa?
Mbea sana.
Sawa mzee. Mzee Momba.
Wameshaondoka?
Njoo bwana, muondoka vipi?
Ni mambo gani ambayo unafanya mheshimiwa? Unafahamu kabisa leo ni siku gani na ni kitu gani ambacho wewe unakifanya hapa?
Kwanza nikushukuru sana. Kweli nimekosea.
Sasa nisikize nikwambie. Mimi nafikiri kwa muda huu hatutakiwi kupoteza muda. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, naomba bwana tuondoke sasa hivi.
Na mimi niseme kitu kimoja. Yaani huyu asiende kwake. Akienda kwake huyu huko anaweza kwenda kulumbana tu akajikuta amechelewa hata kusema tunafahamu leo ni siku ya kuomba kula huyu. Jioni kuna kikao. Sasa atavyoenda kwake anaweza akachelewa tukatunaribu kila kitu. Cha msingi wazo langu, huyu tuondoke naye. Tuhakikisha mpaka baadaye tunaendelea kwenye kikao cha kuomba kula, alafu sisi jioni tutaenda kumsaidia kushughulisha ugomvi wake yeye na mke wake.
Umetoa wazo zuri sana. Twende.
Basi ngoja niage kabisa hapa.
Unataka uage nini sasa? Unaweza ukaingia ndani ukakaja katokea mengine. Sasa hakuna muda wa kupoteza. Twende tukafanye mambo mengine ya kiserikali.
Mke wangu, leo mbona umechelewa? Si utakuta hata maduka yenyewe wameshafungua namna hii.
Mume wangu, kiatu na mwenzie na wewe kiko wapi?
Mke wangu, kiatu mimi sikuulize wewe. Umeweka ndani bwana. Utaniuliza mimi mke wangu kweli mambo ya viatu hayo.
Aya, tuachane na kiatu mume wangu, labda vinafanana. Na kisu changu jana wewe ndio uliochukua, nimekikuta kule kwenye mauaji ya mwenyekiti. Nani amekipeleka? Mume wangu, ukiacha yote hayo, ndani chini ya kitanda nimezikuta nguo zako zikiwa zimeloa damu. Mume wangu umeua. Nikwambie kitu mume wangu, siku zote tamaa haikai pamoja na heshima, na mimi ndo mkeo. Hebu niambie ukweli mume wangu, umeua hujaua?
Mito inayotoka kwenye mboni za macho yako, najua inaashiria maumivu makali kwenye moyo wako. Naomba msamehe sana baba yangu kwa kitendo alichofanya kwa mama yako. Mungu tunamkosea mara ngapi na anatusamehe? Kwa nini tushindwe sisi wanadamu? Hebu jaribu kufikiria haya ambayo yanayotokea kwetu sisi. Najua babangu amekosea, lakini anahitaji msamaha mkubwa sana kutoka kwako. Nimeshakufuata mara nyingi sana kukuomba hili. Siku zote machozi hayawezi kufuta maumivu, bali yanaongeza maumivu. Tumia busara, hekima, zidi kuzizidisha. Samehe baba yangu.
Nimekuelewa. Mimi nimekusamehe kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi sana, ni kama ndugu yangu. Na kumhukumu mtu kwa kosa ambalo hajalifanya, hilo pia ni kosa. Lakini kinachoniuma zaidi, tumemsababishia matatizo mtu ambaye hana hatia. Amefungwa kwa ajili yetu. Sidhani kama Madebe atanisamehe. Na sijui nitafanya nini.
Mimi nahisi kuna kitu hapo unaweza ukafanya.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Kiukweli nimefurahi sana na natumaini utatuongoza vyema kwa maana sa kwetu. Kwa maana safari tulioianza wewe ndio dereva. Angalizo, taratibu sio kalipindua basi.
Kwanza mimi niseme na kushukuru sana, ila pia nawashukuru wote ambao wameonyesha ushirikiano mpaka mimi kupata ushindi. Nataka niwaahidi kwamba mimi nitakuwa ni dereva bora kabisa na sitaweza kuliangusha basi.
Sasa umeshinda. Ni lini sasa utakuja kuniambia kwamba unanipenda?
Kwani nani amekwambia kama mimi nakupenda?
Mgusa ameshaniambia. Kwani ni uongo?
Ndiyo, kweli nakupenda, lakini ila
Hakuna cha ila. Hata mimi pia nakupenda na natamani sana siku moja nije kuwa mke wako.
basi sio muda utakuja kuwa mama mwenyekiti.
Kesi ya mama yangu najua ndio ilisababisha wewe mpaka ukahukumiwa na mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha hukumu yako inapatikana. Madebe, nimegundua kuwa ili uwe binadamu uliokamilika ni lazima ufanye makosa, na hicho ndicho kilichosababisha mpaka leo nimekuja hapa nyumbani kwako. Nimekuja kukutaka radhi kwa yale yote ambayo nimekufanyia mimi na familia yangu.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa na vile vile nikushukuru kwa kuwa umeamua kuja kuomba radhi. Ni jambo kubwa sana la kiungwana. Na mimi dhamira yangu kubwa ilikuwa kwamba katika kijiji hapa watambue nani mbaya na nani anayetenda matendo ya kikafiri kama haya. Nimefurahi na mimi nikwambie tu, mimi nimewasamehe na sina kinyongo. Nimekusamehe wewe, nimesamehe na familia yako.
Nashukuru sana baba.
Haina shida ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Haina shida.
Nashukuru sana.
Na kitu kingine nimepata taarifa zako. Nimesikia kwamba unataka kuja kuleta heri kwenye mji wangu. Kwa hiyo mimi nikwambie tu nitakupokea.
Nitakupokea na karibu sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.